Mchongo TV.
Kuelekea msimu huu wa Nane Nane ambapo kitaifa inafanyika hapa Dodoma, umejipanga vipi kama mfanyabiashara lakini pia kuhudhuria maonyesho haya?
Kuhudhuria maonyesho haya sisi tunapenda kwa sababu mimi nafanya biashara za nafaka. Napenda kuona labda uzalishaji wa nafaka kwa sababu siku hizi kuna utofauti tumeuona, kuna uzalishaji wa mbegu zinakuja aina tofauti tofauti. Unaona, lakini mimi kama mfanyabiashara hasa biashara yangu kubwa ni mchele na maharage. Unaona, kwa hiyo yanapokuwa kwa wingi labda au yanazalishwa kwa ubora zaidi, na sisi ndio tunapata urahisi wa kufanya biashara kwa urahisi na kwa uzuri.
Kama mfanyabiashara wa mazao haya ya mchele lakini pia maharage, ni kitu gani hasa ambacho ungependa wakulima waweze kuongezewa ili wewe basi kama mfanyabiashara uweze kupata kwa wingi zaidi?
Wakulima nadhani cha muhimu ni wao kama pembejeo wapewe pembejeo ambazo wanaweza kuzalisha kitu kwa ubora kuliko ile labda kilimo tu cha kienyeji. Mtu analima unakuta sasa hata haya maharage yanakuja yametobolewa tobolewa, ni kwa sababu ya ule ufinyu wa mawazo wa kujua kwamba ningetumia labda hivi, inatakiwa madawa nini, ndio kinasababisha mpaka ule uzalishaji unakuwa duni. Lakini kama wakiwezeshwa kwamba labda wakapewa nyenzo nzuri za na wakaelimishwa namna ya ulimaji labda wa mpunga unatakiwa hivi au maharage yawe hivi, basi nadhani watazalisha kitu ambacho ni bora zaidi, na sisi wafanyabiashara tutapata mali ambayo ni nzuri, hata ukimpa mnunuzi anaifurahia.
Sawa. Labda una neno gani la mwisho la kuweza kumwambia mtazamaji anayekuangalia kwa wakati huu hapa kuelekea maonesho ya Nane Nane?
Mimi nashukuru tu kwa nyinyi kwanza kufika hapa na kunihoji, na mimi nawatakia kila la heri na nawatakia maonyesho yao mazuri na watu wajitokeze kwa wingi kwenda kuangalia maonyesho hayo.